Mungu sababu ameamini au anaamini kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu? Sekunde zinapita. Ajabu ni kwamba watu wengi wamefundishwa kwamba wanakuwa wana wa Mungu wakiamini, si ndio? Si ndio? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hawawezi kuamini kama hapo awali hakukuwa na uungu ndani yao.
Amen.
Alright? Kwa hivyo jambo ambalo linafanya wana wa Mungu ni kwa sababu tunaamini tunaoambiwa, kwa sababu ndani yetu kuna uungu wa kupokea.
Hey.
Inaitwa the deep calleth to the deep.
Hey.
Praise to God.
Mm.
Kitabu cha Yohana 10 mstari 26. Hamwamini kwa sababu nyinyi si kondoo wangu. Nawaambia hivyo. Kiingereza nasema hivi. But ye believe not, because ye are not of my sheep, as I said unto you.
Mm.
Kwa hivyo hawezi kuamini kama si wa zizi lake.
Yeah.
Haleluya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, hatuwezi kuringa kwa kuamini kwetu. Tunashukuru tu kwa sababu hapo awali, hata kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, alikuwa ametukusudia tutaamini.
Amen. Yes.
Ndio maana ni vigumu kwa watu kuamini neno hili la Mungu tunalohubiri.
Hey.
Yeah, ni vigumu.
Mm.
Si kwamba hawasi, manake wana masikio lakini hawasikii, wana macho hawaoni.
Hey. Mm.
Alright. Lakini kwetu sisi Mungu amefurahia kutufunulia,
Yes.
kwa sababu akikuona anasema huyu ni wangu tangu awali.
Amen. Mm.
Alright?
Amen.
Amepotea tu, ni wangu, amepotea na atasikia neno langu. Wacha nimtumie mtu amwambie.
Hey.
Nikimwambia atasema tu amen.
Amen.
Haleluya. Lakini yule ambaye ataambiwa tu amini, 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 atajifanya, hatakuwa mwana wa Mungu kamili, kwa sababu hata ulimi wake utamshinda, utukufu wa Mungu utamshinda.
Mm-hmm. Sana. Hey. Hey.
Yeah.
Sana na.
Hey. Praise God. Yohana 10:27 nasema, kondoo wangu wanasikia sauti yangu na mimi nawajua.
Mm. Mm.
Anawajua
Yes.
na wanamfuata.
Mm-hmm.
Kumbe hawa kondoo yeye anawajua kimbele.
Yeah.
Hey.
Yes.
Praise to God.
Mm.
Kwa hiyo tushukuru Mungu sana. Tunataka kuwafunza tuacheni kuringia imani ambayo Mungu ametupa, ni sababu tangu awali alikuwa amekusudia iwe hivyo.
Amen.
Praise to God.
Amina.
Wale wanajipiga kifua na kusema nilifanya, nikafanya, nikafanya, ndio Mungu akanipenda, nikafanya, ndio Mungu akanikubali, nikafanya. Wacha wajipige kifua, sababu ulimi wao una uwezo wa kusema maneno makubwa ambao wao hawawezi kuyafanya, lakini wakisema ni wao waliofanya.
Hey.
Praise to God.
Yes.
Unaelewana?
Amen.
Amen.
Mm.
Kwa hivyo sisi tunaamini kwa sababu tangu kale, kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, ilikuwa tayari tumeshaandikwa majina yetu kwenye kitabu cha uzima.
Hey.
Kwa hivyo sasa iliyobakia ni ukisikia hiyo sauti waijua, sababu tangu awali ndani yako iliumbwa uisikie.
Hey. Yes.
Mnanipata?
Amen.
Praise to God. Ndio maana haturingi, tunaabudu na kushukuru na kusifu na kutukuza.
Amina.
Haturingi. Haleluya. Sisi kazi ni kwamba tukipata nafasi tunamtukuza Mungu. Tukipata nafasi tunamsifu Mungu. Tukipata nafasi tunainua jina lake.
Hey.
Tukipata nafasi tunaongea neno lake.
Yes.
Haleluya.
Hey.
Sababu hiyo ndio hali ambayo tunajua sisi sio Ni yeye, si mimi, ni Yesu aishiye, Yesu aishiye nami. Si mimi, ni Yesu aishiye, Yesu aishiye nami. Nisaidie jameni. Aishiye, aishiye, Yesu aishiye nami. Si mimi, ni Yesu aishiye, Yesu aishiye nami. Kwa hivyo wana wa Mungu wameumbwa kwa neno la Mungu.
Yes. Amen.
Unasikia vizuri?
Kweli.
Wana wa Mungu wameumbwa kwa neno la Mungu.
Amen.
Wana wa Mungu wameumbwa kwa neno la Mungu. Sababu ya wale watu ambao wanasikiza kule, nitauliza, nitaongea Kiingereza sababu dada yangu amepeleka hizi kanda nje.